Hizi mabibi na mabwana, karibu tena katika chaneli yetu. Siku ya leo tumetoa video nyingine mpya kwa ajili yako. Tunaelezea ugonjwa unaohusu PID. Ujue ugonjwa wa PID, chanzo chake, dalili, madhara pamoja na tiba. PID ni nini? PID ni neno ambalo limetokana na neno ambalo la Kiingereza maana yake ni pelvic inflammatory disease. PID ni ugonjwa gani? PID ni maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi vya mwanamke, ambapo kwa kitaalamu ndo tunasema ni pelvic inflammatory disease. Ugonjwa huu kwa asilimia kubwa unahusisha maambukizi ya bakteria au bacterial infection ambayo yanapanda mpaka kwenye via vya uzazi. Hapa tunazungumzia maambukizi haya yanapanda mpaka sehemu kama vile uterus au kizazi, yanafika kwenye cervix au mlango wa uzazi, wakati mwingine yanafika mpaka kwenye mirija ya uzazi au kwa kitaalam tunaita fallopian tube. Infection kwenye kizazi ni moja ya matatizo ambayo huathiri sana wanawake. Kwa kawaida maambukizi haya huhusisha shingo ya uzazi au cervix, hali ambayo hujulikana kwa kitaalamu kama cervicitis. Lakini pia wakati mwingine yanahusisha nyama kwenye mfuko wa uzazi au ile layer ambayo kitaalamu tunaita endometrium. Chanzo cha ugonjwa wa PID. Je, PID inasababishwa na nini? PID ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea au bakteria jamii ya Neisseria gonorrhoeae, lakini pia pamoja na maambukizi ya Chlamydia trachomatis. Hivi ndivyo vimelea ambavyo vinaongoza zaidi katika kusababisha ugonjwa wa PID kwa mwanamke. Je, mwanamke hupataje ugonjwa wa PID? Kuna njia mbalimbali ambazo mtu huweza kupata ugonjwa wa PID au maambukizi ya PID au maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi vya mwanamke. Moja, kufanya mapenzi au ngono isiyo salama. Kufanya mapenzi pasipo kutumia kinga. Mbili ni kupata maambukizi katika via vya uzazi mara tu baada ya mama kujifungua, ambapo kitaalam tunaita ni postpartum infection. Unaweza pia kupata maambukizi ambayo mwanamke huweza kuyapata mara tu baada ya kutoa mimba au ujauzito kwa kutumia njia ambazo sio salama. Hii kitaalam tunaita ni post abortion infection. Lakini pia wengine wanapata maambukizi baada ya mimba kutoka zenyewe. Hii kwa kitaalamu inajulikana kama post miscarriage infection. Kuna njia zingine kama matumizi ya baadhi ya njia za uzazi wa mpango kama vile lupu au kwa jina lingine tunaita IUCD, ambapo mwanamke huweza kupata PID wakati wa uwekaji wa njia hii. Pia kuna maambukizi kwa njia ya damu kutoka kwa mtu mwenye maambukizi haya katika via vya uzazi. Baada ya hapo tunakuja kwenye dalili za ugonjwa wa PID. Je, dalili za ugonjwa wa PID ni zipi? Zipo dalili kadhaa za ugonjwa wa PID na miongoni ambazo ni dalili za ugonjwa huu ni kama zifuatazo. Moja, mwanamke kuhisi maumivu ya tumbo hasa maeneo ya chini ya kitovu. Mbili, kupata maumivu ya mgongo. Mwanamke kutokwa na uchafu sehemu za siri ambapo uchafu huu unakuwa na rangi ya njano na kadhalika. Lakini wakati mwingine uchafu huu unaweza kuambatana na harufu mbaya. Kuhisi maumivu wakati wa kukojoa. Mwanamke anaweza kupata maumivu wakati wa tendo. Mwanamke anaweza kutokwa na damu pasipo mpangilio unaoeleweka ule wa hedhi. Lakini pia mwanamke anaweza kupata homa, na kwa baadhi ya wanawake wanaweza kuhisi hali ya kichefuchefu pamoja na kutapika. Madhara ya ugonjwa wa PID au maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke. Hali hii inaleta madhara gani kwako? Moja, mwanamke anaweza kupata madhara ya kushindwa kubeba mimba au ujauzito. Mtu mwenye maambukizi ya PID au pelvic inflammatory disease anaweza pia kuingia katika hatari ya kupata ya kukosa ujauzito. Moja ya madhara ya PID ni kuathiri uwezo wa mwanamke kupata ujauzito. Ujauzito kutoka hasa katika miezi mitatu ya mwanzoni. Wapo wanawake wengi ambao wanapata shida ya ujauzito kutoka katika miezi ya kwanza, miezi mitatu ya kwanza, ambao kwa kitaalamu tunaita ni first trimester. PID pia inaweza ikawa ni chanzo ambacho kinachangia hali hii. Mwanamke kutokwa na uchafu wenye harufu ambao unaambatana na maumivu makali, lakini pia kumkosesha raha hasa wakati yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Madhara mengine ni kupata maumivu makali chini ya kitovu wakati wa tendo la ndoa. Mwanamke kupata maumivu makali wakati wa periodi, huku hali hii ikiambatana na damu nyeusi, wakati mwingine damu yenye mabonge mabonge, na wakati mwingine anaweza akatoa vipande vipande kama nyama, mithili ya vipande vya maini. Kuna hali ya kichefuchefu na kutapika inaweza kutokea, uke kuwa mkavu hata kuleta maumivu makali wakati wa tendo. Kwa hii condition au hii hali ambayo kitaalamu inaitwa vaginal dryness inaweza kumpata pia mwanamke ambaye ana tatizo la PID. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kujua madhara na dalili hizi, ni muhimu sana kutafuta ushauri au tiba kutoka kwa wataalamu, au pia unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba ambazo unaziona kwenye screen ili tuendelee kukusaidia na maisha yaende sawa sawa. Kuna vipimo vya ugonjwa wa PID. Baadhi ya vipimo kwa mtu mwenye dalili za ugonjwa wa PID ni kama vifuatavyo. Kuna kuchunguza mkojo kwa darubini ili kutambua aina ya vimelea vilivyomletea mgonjwa maambukizi. Lakini pia mkojo huweza kutumiwa kwa kuoteshwa katika maabara kwa ajili ya kutambua aina nyingine za vimelea viletavyo maambukizi hayo. Hii kwa kitaalamu ndio tunaita culture. Lakini pia kuna kipimo cha damu kwa ajili ya kuchunguza vimelea mbalimbali vya magonjwa ikiwemo PID, ambapo kuna vipimo mbalimbali kama full blood picture na kadhalika. Kuna uchunguzi wa utando unaozunguka shingo ya uzazi ambapo huweza kutumika kifaa maalum ambacho kinajulikana kama speculum. Mwanamke mwenye dalili hizi pia anaweza kufanya kipimo cha ultrasound. Ultrasound pia inaweza kusaidia katika kutambua ugonjwa wa PID au pelvic inflammatory disease. Tiba ya ugonjwa wa PID. Kama una tatizo la PID, unatakiwa kuwaona wataalamu wa afya na kufanya vipimo na kupata matibabu sahihi kulingana na chanzo husika cha tatizo lako. Kwa hiyo baada ya kufanya vipimo kama ultrasound, ni vizuri sasa kupata matibabu baada ya shida yako kugundulika, ambapo kama nilivyosema tunaweza kuwasiliana kupitia namba ambazo unaziona kwenye skrini kwa ajili ya kupata msaada zaidi kama una tatizo hili. Zipo guideline mbalimbali ambazo zimetolewa kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani au WHO na miongozo mbalimbali ya kumsaidia mtu ambaye ana ugonjwa wa PID. Vyote unaweza kuvipata ndani ya channel yetu, lakini pia ukiwasiliana na sisi unaweza kupata maelekezo zaidi ukakaa sawa. Kinga dhidi ya ugonjwa wa PID. Unashauriwa kutokufanya ngono zembe, kwani hiki ni mojawapo ya chanzo cha kupata ugonjwa wa PID. Kutokufanya tendo la ndoa mara tu baada ya kujifungua, kwani mlango wa uzazi utakuwa bado haujafunga vizuri na inakuwa rahisi zaidi kwako kupata maambukizi. Fanya vipimo vya mara kwa mara, hasa ukiwa na dalili kama hizi nilizozitaja. Kwa ushauri zaidi, matibabu, tunaweza kuwasiliana kupitia namba unazoziona kwenye skrini yako. Asante, tunaendelea kukukaribisha, uendelee kusubscribe. Button hiyo inapatikana hapo chini ili uendelee kupata masomo kama haya kila siku. Tuendelee kujifunza, tuendelee kutengeneza na kuboresha afya zetu. Tunakukaribisha sana. Cheers.